Kinara wa Azimio One Kenya ambaye pia ni mgombeaji urais kwa tiketi hilo Raila Odinga sasa anadai naibu rais na mgombeaji urais wa UDA William Ruto anachochea semi za uhasama kati ya Wakenya. Akizungumza katika uwanja wa Huruma Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Raila aliyekuwa ameandamana na kikosi kizima cha Azimio alidai kumeibuka tetesi kuwa wapo wakazi wa Eldoret watakaohamishwa siku ya uchaguzi ikikaribia. Sasa akitaka serikali kuangazia kwa makini swala hili. Kadhalika, walioandamana na Raila na mgombea mwenza wake Martha Karua wamekanusha madai yoyote ya kumdhulumu Ruto wala kiongozi yeyote wa Kenya Kwanza. Raila na kikosi chake wamewarai wakazi wa eneo hilo la Bonde la Ufa katika mikutano miwili ya Nandi Hills na Eldoret mjini kujitokeza kwa wingi kuunga mkono ili kutoa uongozi tarehe 9 mwezi Agosti.
The right to vote is enshrined in our constitution, and no Kenyan should feel threatened that if he votes this way, that way, he's going to be evicted from where he lives. That will not happen. Kutoka siku ya leo mpaka tarehe 9, mpaka siku ile ya kubeba Biblia, Uhuru Kenyatta yuko in charge. Baada ya Uhuru kutoka namna hii, kama baba anabeba Biblia, mimi Raila Amolo kesho, halo, keshowe hakuna nyafu nyafu tena.
Tunajua naibu wa rais wa sasa ako na walinzi askari, tuliona kwa gazeti ikisemwa na Matiang'i, zaidi ya 276, 276 police officers. Mimi nakuomba naibu wa rais, ile ofisi Mungu atanipea next week, patia. Asante. Mimi asante sana. Mimi namuomba, kama unahofia maisha ya yeyote kwa nyumba yako, tafadhali wapatie askari wa kutosha, na kama hawatoshi, wewe bado ni umeajiriwa na serikali ya Kenya, uliza uongezewe.